Tasnia ya utangazaji nchini Tanzania leo imepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na aliyekuwa mtangazaji wa Times FM, ndugu Edson Mkisi JR, ambapo amefariki leo Jumatatu ya tarehe 6 Novemba mwaka huu 2023. Na kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Times Radio, Times FM TZ, wametoa taarifa hii kwa kuposti picha ya marehemu Edson Mkisi JR na kuandika caption inayosomeka hivi: TANZIA. Mkurugenzi mtendaji, uongozi na wafanyakazi wa Times Radio, kwa niaba ya familia kubwa ya Times FM, tunasikitika kuujulisha umma kifo cha mwanafamilia mwenzetu Edson Mkisi JR. Edson Mkisi JR amefariki leo Jumatatu Novemba 6 mwaka huu 2023 saa 10 alfajiri hospitali ya Lugalo, kitengo cha magonjwa ambukizi Kawe jijini Dar es Salaam. Mkisi Junior ni mmoja wa wafanyakazi wa Times Radio wa muda mrefu zaidi. Mpaka anavuta pumzi ya mwisho alikuwa mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi cha Amka Tanzania kinachoruka Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Tutakuwa tukitoa taarifa za mara kwa mara kuhusu taratibu na mipango ya kumpumzisha mwanafamilia mwenzetu kadri zitakavyojiri. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Nimeona salamu za pole kutoka kwa Watanzania wengi sana kwenye uwanja wa comments. Kuna huyu anaitwa Tim Mansa, yanasema moja ya watu walionifanya niipende Times walahi, rest in peace. Lakini pia kuna wengine wanaweka emoji za kulia, wengine wanaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna huyu anaitwa Betty Musha anasema rest in peace Mkisi, Mpande ni Habiba, Mpandeni Habiba yanasema da, anaweka emoji za kulia. Kuna Subira Haidari yanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole kwa familia na wanajopo wote wa Times FM. Lakini wengine wanazidi kumshukuru Mungu. Kuna huyu anasema see Mungu mkubwa, tuzidi kuombeana. Kuna shabiki huyu anaitwa Shabiki anasema Mungu azidi kuturehemu wanadamu. Niseme tu tuzidi kuombeana, mwisho mwema, lakini pia tuzidi kuomba kila mtu ajikane na nafsi yake, tuzidi kuombeana. Rest in peace Mkisi Junior na wote waliotangulia. Njia yetu ni moja. Amen.